Event imekwenda kama tulivyopanga. Changamoto ndogo ndogo zipo kwa sababu hii ni shughuli. Tutafanya postmortem kuangalia wapi pa kuongeza, lakini niseme kwamba kwa asilimia zaidi ya 99.9 tumefanikiwa. Tamasha letu limekwenda vizuri, lakini kikubwa ni usalama wa watu kwamba watu wamerudi majumbani, watu wameondoka kwa salama, watu walikuwa wengi. Imeonyesha ni jinsi gani wana Simba ni wastaarabu, wavumilivu na wanaipenda timu yao. Wamekuwa na utulivu mkubwa na hatimaye kuweza kurejea majumbani. Lakini pia nitoe shukrani za dhati sana kwa wapenzi wa Simba, wanachama na Watanzania kwa jumla kwa jinsi walivyolipokea kampeni yetu ya Simba Day, kuanzia kampeni yetu ya Kibegi na kampeni nyingine za damu na kampeni nyingi nyinginezo za kuchangia kwenye vituo mbalimbali. Kwa kweli Simba Day ya mwaka huu ilifana na tunawashukuru wanachama wetu wa mikoani. Tuliona jitihada zao kubwa ambazo wamezifanya, tunathamini mchango huo na tumeona walichokifanya, kwa maana kwamba kutembelea zahanati mbalimbali na wagonjwa, sisi imetufariji. Kwa hiyo sisi kama taasisi tunaifanya Simba Day kila mwaka kuonyesha na kuiboresha zaidi ili iweze kuwa tamasha bora zaidi ambalo litakuja kuwa tamasha kubwa la kitaifa nchini. Nadhani ndio tamasha kubwa kabisa la Tanzania kwa sasa.
Okay, sawa. Yote ambayo mmeyafanya pasinge kuwepo na usajili mzuri, wachezaji wazuri ambao mmewaleta, basi yote yangekuwa patupu. Kwa usajili ambao mmeufanya mwaka huu ama msimu huu, kwanza nyinyi kama viongozi mmeridhishwa nao, na kama mmeridhishwa nao, nini ambacho mnakitarajia kutoka kwao?
Usajili kwanza umefanyika kitaalamu, umefanyika kulingana na malengo na mahitaji ya timu. Kwa hiyo kusajili ni kitu kimoja, lakini ndani ya uwanja ni kitu cha pili, kwa sababu mwisho wa siku mwalimu ndio anaamua, lakini pia determination ya mchezaji mwenyewe anapofanya mazoezini, lakini pia kuna mambo mbalimbali ambayo mchezaji anaweza kumkuta injury na vitu vingine vinginevyo na mazingira mazima ya hali ya ligi yetu. Kwa hiyo niseme kwamba sisi kama viongozi tumeridhika na tunaamini kwamba tuna kikosi bora ambacho kinaweza kutikisa nchi hii kwa sasa na Afrika kwa jumla. Haya mengine tuwaachie technical bench. Sisi kama viongozi tumeridhika na tumefanya kazi yetu.
Okay, kwa nguvu ambayo mmeiweka kwenye usajili, lakini pia umezungumza kuna changamoto pia ambazo zinaweza zikawakumba wachezaji wakati msimu unaendelea kama majeraha, lakini kutokana na kile ambacho tu mmekiwekeza, bila shaka kuna kitu ambacho mmekilenga na mnakihitaji ambacho ni malengo. Pengine malengo yenu ni yapi na malengo ambayo yanaendana na usajili ambao mmeufanya?
Nadhani unajua Katapila, eh? Katapila linachonga, linabeba chochote kilichopo mbele yetu. Kwa hiyo hii ni klabu ya mpira. Klabu ya mpira malengo yake makubwa ni kushiriki kwanza mashindano, lakini lengo jingine ni kuchukua makombe ambayo tunashindania. Kwa hiyo Simba malengo yetu mwaka huu ni kuhakikisha kwamba kila kilicho mbele yetu ni haki yetu, kwa sababu tumesajili na tumeimarisha technical bench kulingana na mahitaji, na tunadhani kwamba nia hiyo tunayo, uwezo huo tunayo na dhamira hiyo tunayo.